Maikoko kanga moja kibukino, hiyo michezo nilikatazwa zamani zamani.
Tunakushukuru tena na tunakukaribisha kwenye GIGABYTE Maskan Tour kama ambavyo tunafanya siku zote, na tuko maeneo ya Magomeni, maskani inaitwa Kiroho Safi. Huku tumedondoka na Nasir kwa wiki hii kubwa zaidi, tumekuja kumkutanisha na wadau, watu ambao ndo wana deal na media, watu ambao ndo wana request ngoma kwenye media. Mimi ni mwenenu Young B. Hiki ambacho kinafanyika hapo tukutana nacho pia kupitia Zenji Digital TV kwa siku ya Jumatatu 3 kamili usiku, lakini mchana pia kupitia Zenji FM Radio kwenye Gigabyte pale kuanzia mida ya saa 9 unakutana nacho tena kile ambacho kimejiri kwenye Gigabyte Maskan Tour. Karibu huku.
Naitwa Hamisi Vuai kama maskani ya Kiroho Safi hapa. Ni mshabiki mkubwa sana kwa Nasir Vanilla na wengineo, lakini yeye ndo tumetoka naye sana hapa nyumbani. Na maswali mengi sana kumuuliza, lakini miongoni mwao ni moja wapo ili hapa. Unajua mziki wetu hapa tunapiga mziki sana, lakini nashangaa wenzetu kule wakipiga miziki siku mbili, nyimbo mbili tatu hivi mafanikio yanakuwa makubwa sana. Kwa nini mafanikio sisi yanakuwa madogo?
Ya swala zuri sana. Unajua tatizo mziki wetu ulivyo Zanzibar, yani bado, kwa sababu Zanzibar kila mmoja yeye star, hata Mokota Makopo hapa Zanzibar yeye star, umenielewa? Kwa hiyo kumconvince mtu mpaka kuone wewe hapo uko kwenye line labda inakuwa ni vigumu sana. Isitoshe uwezeshaji au mashabiki muda mwingine wanatusupport muziki wetu unakuwa, lakini au mashabiki muda mwingine muziki wetu unaofanya usifike, kwa sababu unapotoa na chance kwenye media au kwenye radio, kipindi cha request, watu wanapiga simu kuchagua nyimbo. Utasikia simu nyingi ambazo zinapigwa pale, watachagua ngoma kutoka Nigeria, Bongo. Kwa hiyo hawazipi nafasi nyimbo zetu, umenielewa? Hata baadhi ya ma DJ kwenye PlayStation, kwenye playlist yao wakati wanapiga vipindi vyao, utaona nyimbo nyingi wanazozipiga ni za Nigeria mbele Bongo. Kwenye nyimbo 20 watapiga nyimbo za Zanzibar 2. Hebu angalia kwa wasanii wangapi. Na ukipiga mbili utaangalia nani anafanya vizuri, utaangalia Nasi au Said Nasur au Hemedi. Wengine wapo pia wanataka nafasi ujue. Kwa hiyo kule wabongo wanafanya wao, wanawapa kipaumbele muziki wao. Kwa maana watu unafika na unakula bora. Alafu Bongo kuna watu ambao wanasimamia wasanii na kuwawezesha. Hapa mimi nikufuate wewe hapo unaniambia nisimamie kwa milioni 5 kunisimamia mimi hapa. Unawaza milioni 5 nimeshajenga kibanda changu au nishanunua gari. Wazi na mimi tukifanya hivi kitu na mimi napata naingiza kitu gani? Umenielewa? Kwa hiyo mziki kwetu sisi unashindwa kuwa kwa sababu kitu kimoja tu, uwezeshaji mdogo na kuna udini mwingi basi.
Sio kwamba njia gani atatumia kutanua mziki wake, hilo.
Njia zipo nyingi sana, unajua kama unavyoangalia mziki wetu Zanzibar. Ili kutanua mziki wetu basi kuna watu ambao wanakuwezesha ili utanuke mziki wako, sawa? Kwa hiyo kwa Zanzibar nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya vizuri sana. Ila nipate watu ambao wakusambaza mziki wangu nje ya Zanzibar. Ndio kitu ambacho kigumu kwa sasa hivi kukipata mimi hapa, kutokana kila mmoja anaangalia na hali na usawa huu hapa Magufuli ni vigumu kidogo yani. Lakini mziki utakuwa pindipo tukipata mtu ambao wa kusupport mziki, wa kumshika mtu mkono. Mbona kuna wasanii wengi sana. Nikiangalia sasa hivi katika media, nikiangalia siwezi kusikiliza kipindi nisisikie nyimbo ya nani ya Hemedi Music. Lazima nisikie. Lazima nisikie nyimbo ya Sharo Music au ya Sultan King. Kwa hiyo ili mziki wetu ufike kule ambapo tunataka, lazima wadau wawe pamoja na sisi bega kwa bega na kuupa kipaumbele mziki wetu sisi. Hapo ndo utafika. La tukisema tuchague ngoma za kule tu mbele wapi na wapi, hauwezi kufika. Kila siku tunakutana na maskani hapa basi. Unajua mwisho wa siku ndo hivyo.
Jina naitwa Yakubu Zaoro, maarufu nani Tadulayo. Swali langu kwanza, ningependa kujua kwamba kwa sababu wa Vanilla nahisi kwamba ni msanii mkubwa kwa sasa hivi, kwa hiyo ningependa kujua kwamba mafanikio gani kayapata kimziki ama ana malengo gani ya kujikuza kimziki, sababu unaona mziki wa Kizanzibari kila siku unaishia kwamba ni umaarufu tu, lakini faida yote hatuipati. Lakini tukitizama kwamba pamoja na kwamba si wadau tunaambua tunawashusha chini, lakini na wale wasanii wenyewe tukiwatizama kwamba tunaona kwamba hawapo tayari kujikuza kimziki.
Kubwa kwamba wanatafuta labda jina, akishapata jina baadaye mtu anakufa. Labda umekutana naye yule Sultan King, yule Mabawa, yule nani, lakini wao wenyewe hawapo tayari. Kwa hiyo labda ningemuuliza yeye labda ana malengo gani au akajipangaje kimziki. Ningependa kufahamu kitu hicho kimoja kwanza.
Malengo yako mengi sana. Unajua mimi nafanya music lakini kuna vitu vingine ambavyo nafanya ambavyo vinanipatia riziki. Tukisema nitegemee muziki tu kwa show yenyewe kwa mwezi show moja au kwa pengine usipate hata show moja, utakufa maskini. So kwa hiyo mimi nimefungua library yangu ambayo ndo kuna mtu nimemweka anafanya shughuli za kubani CD. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku shilingi 50,000, 30,000 haipigi chenga. Na alafu nimenunua bodaboda mbili ambazo nimeziacha Bongo. Kwa kila bodaboda moja mwisho wa wiki nitahesabu shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa kila wiki moja naingiza 100,000 kule kwa pikipiki, na katika library zangu naingiza hela. Ndio vitu ambavyo vinanifanya kila siku narekodi da, lakini bado kuna vitu vingine havijawa bado. Lakini kufanya video yani nitasubiri. Lakini nashindwa kuiachia video. Hata kwenye simu niko nayo tayari. Hata kwenye flash yangu imo tayari. Lakini nashindwa kuiachia. Naiachia nyimbo yangu kwa misingi gani? Wenzetu wanapoachia nyimbo wanaandaa kitu. Kwa sababu kama nimerekodi labda video yangu milioni 3, sawa? Ili hela yangu irudi nifanye uzinduzi. Sawa? Kwa hiyo unapoenda kwenye kumbi za uzinduzi wanakuambia kumbi tunakupa, lakini tuletee msanii wa bongo mmoja. Kwa hiyo inakuwaje vile? Maana sisi wenyewe tuko wenyewe tunashindwa kutuamini kufanya kitu tukapata hela au vipi? Kwa hiyo sometimes pia kitu ambacho kinarudisha nyuma. Nyimbo niko nayo muda wote naweza nikaiachia, lakini nashindwa kuiachia. Nimegharimu pesa nyingi sana kufanya video yangu, nitasubiri kuanzia production ya audio kwa Bobu mpaka nimefanya video. Umenielewa? Alafu niachie video yangu kiholela holela napata nini? Kwa hiyo sitaki kufanya kitu kwa kupata hasara. Bora ngoma yangu ikae hata mwezi mzima ndani. Lakini mwisho wa siku nakuja kufanya kitu inaniingizia kitu.
Anajua. Lakini sasa yeye mwenyewe nilivyomsikia alisema kwamba hana management, kwa hiyo anajisimamia kazi zake yeye mwenyewe kama yeye. Lakini sasa nikimtizama kutokana na hali aliyosema na kipato chake na uchumi wake, nahisi kwamba ni vigumu kusogea mbele. Anahitaji management. Sasa kwa hiyo kajipangaje? Ushaona? Au ana mpango gani wa kujisimamia? Kwa sababu sasa hivi mziki ni biashara na huwezi kutoka tu kwamba maneno yake kwamba ukatoa shooting za milioni 1 milioni 2, kwa sababu sasa hivi watu wanauza kwa kupitia shooting. Kwa hiyo sasa yeye kajipangaje labda? Au ana mpango gani? Au kuna mtu labda kamuapproach kiasi gani kwamba anakuja kuchukua ile kazi zake na kumuuzia? Kwa hiyo kajipanga.
Unajua kwa sasa hivi milango iko wazi kutokana sina mtu ambaye ananisimamia kiukweli. Milango iko wazi kuchukua meneja yote. Naamini mimi kabisa mtu yote akinisimamia hela yake inarudi, kwa sababu naona kabisa vurugu zangu. Najisimamia mwenyewe lakini nina vurugu nyingi. Kwa hiyo nikipata mtu wa kupush muziki wangu tunafika. Kama nilipoachia Si Utulie nimepata msimamizi wa kusambaza video tu na nyimbo imekuja hewani na imekaa hata mtoto mdogo anaimba. Umenielewa? Kwa hiyo nikipata msimamizi wa kusimamia muziki wangu naenda mbona.
Namuuliza Nasiri vipi kuhusu kolabo na hizo kolabo ambazo anatoa, je, zitamsukuma vipi? Yaani atoe kolabo ambayo ilikuwa kolabo kubwa imsukume mbele mkimziki.
Ya swala zuri sana. Nimefanya collab na Abdukiba, nisikize ngoma imefanya vizuri. Na simu na bonge la nyau na nafanya vizuri. Eti na simu na nyimbo na bonge la nyau na inafanya vizuri. Na nyimbo na yani sijaiachia lakini ni nzuri. Nimefanya KGT. Na nyimbo na mwanangu sana. Hata naziachia kwa misingi gani au napata nini? Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana unaona nimekaa tu na rekodi nyimbo ambazo nimefanya mwenyewe naachia, kwa sababu hata mwenyewe najua nikirekodi mwenyewe naachia, lakini nikirekodi na msanii kuja kumtaka tena kufanya naye inakuwa ni vigumu. Yes. Yes.
Nafasi ya pili ya ushauri. Kwa hiyo tunaanza na nani ambaye ataanza kutoa ushauri? Hii ni kwa Nasir moja kwa moja. Unavyoona mziki wake na mziki Zanzibar unavyoenda, kama nafasi ya kumshauri tu, aidha aongeze, apunguze au afanye nini ambacho kinaweza sasa pia kikamsaidia kumtoa hapa alipokwenda mbele zaidi.
Umesema kwamba kati ya wewe Abrahami na ule mwenzio ndo nani? Smiley. Umesema kwamba hamna tofauti mtu akisikiliza nyimbo zenu. Kwa hiyo sasa wewe unahisi utapiga hatua ama utakuwa unamtengenezea jina? Kwa sababu ule mwenzio unahisi kidogo kama kapiga hatua. Na mkienda kwa staili moja, nahisi kama wewe hutotoka kwa sababu utakuwa upo chini ya kivuli chake. Kwa hiyo nasema ushauri wangu ungejitahidi kutoka wewe kama wewe. Yaani ukajaribu kubadilika staili uimbaji, ukajaribu kubadilika kila kitu ili kupiga hatua mbele. Alafu ukajaribu kutafuta wasanii ambao unahisi wamekuzidi kidogo hapo juu. Labda nahisi kwa sababu sijaiona collab yako labda na Sulu kama Mabawa. Kwa hiyo nahisi ukipiga collab na watu wa chini utakuwa huende usogei. Labda mimi ningekushauri kitu hicho. Kitu kimoja. Cha pili, kazi zako naziona na nazikubali, lakini unahitaji uongeze bidii sana, bado sana.
Sana sasa bado ulipo. Yaani kama ndo labda tunapanga asilimia, wewe ndo kwanza uko 20 au 15. Yaani unahitaji bado sana.
Ushauri wangu wa kazi bado kila mtu mkali sasa hivi. Umeona ninachotaka mimi Nasir aingie studio afanye kazi nzuri ili mziki wake uende mbele. Namtakia kila la heri. Hayo.
Kwamba yupo asilimia chini hivi. Hamna kidogo anafanya vizuri kwa sababu hapo alipofika sio padogo, kafika pakubwa kidogo. Kwa hata asilimia mimi siwezi kumpa 20, nampa asilimia angalau 50 kwa sababu kafika pakubwa. Ukisema asilimia 10 au 15 na kwa kidogo ipo chini sana, lakini kafika angalau asilimia 50. Sasa mimi ningemuomba kwamba asikate tamaa kwa sababu katika mziki kila mtu anatafuta, ushanifahamu, na yeye ndo sasa hivi ndo maisha yake alipoyalenga katika mziki. Kwa asikate tamaa, apige nyimbo nyingi kwa wingi zaidi ili apate wasaidizi na wasimamizi wa juu kwa juu, kwa sababu kama mfano atapiga ngoma hana wasimamizi na watu watakapoziona zile ngoma zake zipo juu, naamini hatakosa msimamizi hata siku moja. Lakini akiona kwamba mimi sipigi ngoma mpaka nipate msimamizi, basi kiukweli hatopata msimamizi yote. Yes, jali tu apige ngoma, apige ngoma, apige ngoma mpaka mwisho, baadaye atakuweza msimamizi anakubali sasa kwamba hii kazi jamaa
Tena pale pale kuachia nyimbo bila kupata faida yoyote, bora tu iache ndani. Umeelewa? Kutokana hata wewe ungekuwa unauza duka, unauza upokee hela, vitu vinaisha kwenye duka lako. Umeelewa? Uingizi faida, umeelewa? Sasa manager wengine wanakuja, lakini wanakuwa na akili mbili. Wapo wengine ambao wanakusimamia wewe hapo wapige hela wao kama wao. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Ilikuwa kipindi kama unakumbuka, ilikuwa na siutulie, kila show lazima nipo. Kila wiki napiga show. Lakini kwa mimi show zile mimi nakuwa shilingi 50,000, mwenzangu alikuwa anapiga hela zaidi ya zile. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta tunatumika ile hela ambayo unapewa, hata vile vivazi wewe kuvaa tu havijalipa. Kwa hiyo unanunua mwenyewe nguo, unanunua mwenyewe, unatafuta usafiri mwenyewe, unaenda kwenye show. Yaani kama unajibokesha wakati wao wamekutafuta wao. Umenielewa? Kwa hiyo mwanzo mziki wetu ulivyokuwa hivyo, si mimi tu, sote tulivyokuwa au tulikokuwa ni moja. Tulikuwa tunasimamiwa na mtu huyu mmoja. Na mziki wetu ulikuwa unaenda, lakini ulikuwa hauendi. Tunaona kila siku kwenye show majina makubwa, kila siku kwenye madaladala. Lakini sasa tunajisimamia wenyewe tu tayari, tuna angalau visafiri vidogo vidogo tunavyo wenyewe tu. Nakwambia wewe hapo Nasi, okay, nataka 600,000 kwa Nasi. Lakini wewe hapo kwangu mimi kuniletea mimi hapo uniletee 600,000, utanipa 100,000. Si unanifanyia video, unanirekodisha nyimbo bongo. Kwa pale pale utataka irudi hafla hafla, wakati pale nitakuwa tunikana mikataba asilimia 50 kwa 50. Nimekuja milioni 1, ya gumela 500,000, ya gumela 500,000. Umeelewa? Kwa hiyo inarudi kidogo dogo. Kwa hiyo mtu anapokusimamia manager sasa hivi anataka hela yake siku ile ile show moja irudi siku ile ile. Umeelewa? Kama mimi nimekuja zangu Zanzibar sasa hivi nilikuwa na show. Mpaka leo niko Zanzibar. Wakati mimi sina makazi ya Zanzibar. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea, lakini
Sulu upo Kibanda Maiti, sijui Nasiri, sijui Vanilla, wapo tuko nao. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuwapa support. Kama anavyosema, anaweza akaeka show shilingi 2000 tu, labda Amani mfano akahisi labda shilingi 2000, lakini kama ataingia watu wengi naweza labda na mimi nikapata angalau pesa za kutolea shooting, basi inakuwa ni ngumu. Kwa hilo swala ni tunalo sisi wenyewe matatizo hayo. So wasanii wanajitahidi sana, lakini wadau ndio tunawarudisha nyuma na tunapenda sana labda kuwashusha. Na cha mwisho niwaambie, sio kama labda nilimshusha asilimia kwamba asilewe kichwa, kwa sababu wasanii
kwamba hivi video zinazotoka hizi au audio zinazotoka hizi Wazanzibari asilimia wengi sana hawanunui zile oriji zilivyo, tunapenda kukopi sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inarejesha nyuma maendeleo ya wasanii kwa hapa Zanzibar. Lakini Bongo haitokezei kama vile. Kwa mfano Bongo mtu akiwekewa bwana akirekodi nyimbo akienda kutoa kopi, kwa hiyo kuna kiwango fulani cha nini anatoleshwa faini fulani inakuwa fresh. Lakini sisi tungefanya kama vile ingekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nalo inarejesha nyuma sana, kwa sababu kama katoa huyu katoa nyimbo zake huyu, kwa hiyo sisi tukachukue bila kukopi, angepata mafanikio hata yeye mwenyewe. Lakini kutoka na ile kurekodi kwetu unaona tabu kwamba kwenda kununua ile CD ambayo katoa yule pale Nasir wa Vanilla, ushaona? Kwa hiyo enda kukopi. Kwa hiyo ili inarejesha nyuma kwa upande
Nyuma, kwa sababu show zinawekwa bei rahisi, lakini watu kuingia gumu, sio wenyewe tu na choice mimi hivyo tu, kwa sababu unaweza ukaweka bure, hiyo bure pia toka kuzomea bure, alafu pia na wale ambao wanaandaa zile show pia wanabinya wasanii, kwa sababu ndo kama hapa Nasir alivyozungumza, katolewa da kaja, lakini ndo hivyo pesa kurudia hajapata tena, ndo yupo hapa tunaye. Lakini sasa kama ile mapromota wale wanakuja anakupa keshi kila kitu keshi, wewe mwenyewe unakuwa una moyo wa kuingia ile kazi yangu ile kila nikipiga iwe nzuri.
Unajua tatizo liko wapi? Yaani si kama ndo najisifia, umeelewa? Zikiandaliwa show za shamba, hata kiingilio shilingi 5,000 watu wanajaa. Nakumbuka nimeenda kupiga show mimi na mabawa tu.
Kitundu hiyo ilikuwa wapi? Ilikuwa Kiwengwa. Watu wamejaa. Tarehe 24 ilikuwa birthday yangu peke yangu, ilikuwa peke yangu. Nimeenda kukata keki tu shamba. Kiingilio ilikuwa shilingi 6,000. Watu wamejaa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mashamba wanaunga mkono sana na wanapenda wasanii sana. Lakini kwa hapa town kidogo kuna shida. Unaona hata mfano mdogo akija msanii kutoka Dar anapiga mjini, anapiga na wapi? Kutokana kule shamba kuna nini? Kuna hela. Yes.
Sasa wewe unahitaji utanue kichwa kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna watu wanapenda wasanii, kuna watu wanapenda starehe. Kuna wengine starehe wakisikia kwamba sehemu fulani anakuja msanii wao hawatizami.
Yes.
Kwamba leo anakuja msanii gani na msanii gani. Wao wanajua sisi labda tunaenda Vuvuzela. Kwa wengine wanajua kwamba Vuvuzela kutakuwa hakutoshi. Hata hawajui pengine msanii gani anakuja. Kwa hiyo kuna watu shamba mara nyingi, kuna wengine wanaenda starehe tu.
Yeah. Yeah.
Na ndio sana wabongo wanafanikiwa.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wapenda nyimbo na wapenda show. Yeah, ili mziki wetu ufike na uwe mzuri yani. Mziki wetu mzuri naamini. Naamini sisi tunaimba, sisi wa Zanzibar tunaimba kuliko wale ambao wanaonekana bora. Kwa sababu mfano Mungu tunaona kabisa zinatoka nyimbo za kawaida kule, lakini zina hiti kutokana na nini? Nguvu ambazo zinapewa. Hapo kuna wasanii wanaimba na wana nyimbo nzuri, hata ukisikia unashtuka. Umeelewa? Lakini sasa inakuwa nguvu ndogo. Umeelewa? Kwa sababu ndio maana ukaona kitu ambacho mimi ninachokipenda kikubwa ni kifanyike kwa wadau wote. Mnapopata nafasi za kurequest nyimbo kwenye media, chagueni za kwetu, si lazima yangu mimi kwa kuwa nimesema hivi. Sawa, unaangalia nani nyimbo gani inafanya vizuri, chagua. Kwa sababu hata ukikaa kwenye media za usikii nyimbo ya huku hata hii moja. Na kama unasikia wiki nzima utasikia nyimbo moja. Lakini ukikaa kwetu sisi kwenye PlayStation zao kuliko zetu, wimbo chagua nyimbo ya mabawa kali ile sasa hivi, unachagua unaipa nafasi pia. Hata kama kwenye kipindi ishapigwa, ukichagua na wewe itapigwa kutokana na umechagua. Kwa hiyo ni promo tosha, promo mara mbili. Kwenye kipindi kurudia nyimbo yako mara mbili ni promo kubwa sana. Wakati kwenye kompyuta mna nyimbo zaidi ya 5,000.
Mpaka jinsi kaibiwa ile nyimbo. Kwa hiyo lakini unamkuta mtu pengine katoka Kigoma kaja pale kaja kwa ajili ya mziki. Lakini sasa kwa nini wasanii wa Zanzibar hapa mnashindwa kutoka kule kwenda kutafuta kwamba mimi naenda kule naenda kutafuta?
Sultan King msanii mzuri, hata Bongo anajulikana. Mbona ngoma zake hazipewi nafasi kubwa? Kwa sababu gani? Katokea wapi? Unaelewa? Vitu kama hivyo hapo, yani ule umazoea hapo, hao wanatoka huko kuja kutafuta hapa, tayari wana connection. Siwezi kutoka tu nikaenda kule, wana connection tayari, ndio wanatoka hapa wameenda kule. Yeah, hilo tu.
Kwa kumalizia hapo, hebu kutokana na time, maana tuna mengi na tukisema tutaongea hapa tutafanya, hebu tupe flavor yoyote, yani hiyo ndio tunamalizia. Kipande chochote cha wimbo fupi tu hivi kwa flavor kwa washabiki hapo, hiyo ndio tunamaliza nayo sasa.
Mapenzi ni kupeti peti na si utemi, kwake mimi sibanduki na kwangu yeye hahemi. Maburudani lukuki kwengine sitamani, neno ningejua ujabara tendo kutokea. Alikosea njia alivonambia, dori dori kakawe. Hivyo inatosha nice.
Bwana.
La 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 Vanilla la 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 la. Sitocheza baikoko, kanga moja kibupino, hiyo michezo nilikataa.